Sawa, tayari unaweza katoka tu. Karibu kwenye kiti. Sawa. Sawa. Presha yako iko kawaida. Sawa. Yes, iko 112 kwa 94. Ya password ziko 83. Sawa. Na uzito wako ni 85. Sawa. Kwa hiyo sawa, uko tayari kwenda kwa daktari. Sawa. Haya.
Karibu dada Kandida.
Asante sana dokta.
Kulingana na majibu ya hapo awali tuliopima, majibu yako yanaonyesha kwamba mkojo wako uko safi, choo kikubwa pia kiko safi, na hata pia damu yako ipo ya kutosha.
Sawa.
Na vile vile una habari njema. Habari njema kwako, una ujauzito.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Na pia vile vile niseme kwamba habari kuwepo hapa nyingine si nzuri sana. Majibu yalikuwapo hapa, damu yako nayo inaonyesha kwamba una maambukizi ya HIV.
Dokta, mimi nina HIV.
Serious? Una HIV? Siwezi kuongopea, sisi hatuwezi kuongopa.
Mbona simuelewi?
Aya, mshauri.
Shoga. Mbona simuelewi leo kama kulia sio kulia, kutabasamu sio kutabasamu leo.
Wewe unaniumiza masikio na kunielezea bwana.
Umetumwa uje hapa. Kandida. Vipi? Una shida?
Leo nimeamini nyewe sio mashoga sahihi. Kwa nini mliona naenda kudumbukia kwenye shimo lisilostahili lakini mkaninyoosha tu mkono ni kawaida?
Lakini nyinyi mkama mnapiga makelele kumshauri mwenzenu kitu ambacho mnajua kabisa nishawaambieni siri ya yule mhusika.
Utu uzima dawa. Kwa hiyo kama alikubali kutumbukia kwenye shimo ni kivi yake upo. Sasa hizi unaanza kutukunyia sura sijui nini, msituchoshe.
Kwa hiyo umeridhika kuona mwenzio amepatwa na hii hali, si ndio?
Yaani tena nimeridhika hata sio kidogo upo.
Kiukweli nimeamini Eva, wewe sio mtu. Wewe sio mtu rafiki yangu. Kweli kumdumbukiza mwanamke mwenzenu kwenye tatizo kama hili na nishawaambia.
Kumbe ashakuwa mwanamke, ashavunja ungo tayari. Angekuwa hajavunja ungo atigiti ni mwanamke alafu yupo kwenye ndoa. Ni mshauri nini? Kama yeye hawezi kushaurika. Yaani angejiongeza mwenyewe, alafu ndo sisi tungekuja kumuona.
Naona ananipigia makelele.
Lakini nisikilizeni. Yalionikuta mimi leo, ipo siku na wewe atakukuta tu.
Hebu subirini kwanza. Yaani mimi hapa mnaongea lakini sielewi. Kwani kimetokea nini labda?
Hauelewi eh? Ulikuwa ukimshauri huyu ujinga, ukujua ni nini kitatokea?
Mwenzenu hapa nina ujauzito. Bosi yule kaukataa. Tukiachilia ujauzito. Mwenzenu nimekanyaga waya mimi. Kama ni shoti imenipiga. Hamwezi kuamini mimi nimeathirika.
Umeathirika?
Da! Brother, nimekutafuta kwa muda mrefu sana.
Ese ni muda mrefu sana ndugu yangu.
Wewe acha.
Unajua kiukweli nilipitia vitu vingi sana. Nilipitia mambo mengi sana. Ikafikia mpaka nikitembea mimi mwenyewe barabarani najiongelea.
Brother, hata simu patikani?
Simu nilipoteza nilipopata ajali. Unajua baada ya kupata ile ajali nilipoteza vitu vingi sana. Na mambo yangu yalikuwa magumu kiukweli. Nilipitia vitu vingi ambavyo sikujua kama ningeweza kupitia.
Yaani kuna jambo linaniumiza sana moyoni mwangu.
Jambo gani hilo?
Shemeji anatoka na bosi.
Yasini. Hilo swala mimi nalijua kiukweli. Mimi najua kama mke wangu Kandida Anatoka.